Kwamba waanze kuhama na maeneo yapo. Sasa kwa sababu serikali ya mkoa iko karibu sana, inafanya kazi shirikishi na viongozi wa machinga mkoa, sio mkoa tu, hata kule wilayani. Viongozi wa machinga katika wilaya wanafanya kazi kwa karibu na wakuu wa wilaya. Kwa hiyo kwa wale level yangu wakaniahidi kwamba sisi tunakuunga mkono, tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais, tutaanza kazi hiyo kesho ya kusafisha hizo njia, viongozi wa machinga. Ndio jana wakiwa katika majukumu yao ya kutekeleza hilo, ndio mkasikia ile tafrani iliyotokea jana. Walikuwa wanaondoa zile meza, wanawaambia wenzao waondoe meza, na walifanikiwa kwa kiasi kikubwa waondoe zile meza. Wakatokea wenzao wachache wakaanza kuwapinga, na kwa sababu pale karibu kuna kituo cha polisi cha Msimbazi, polisi walienda kuwanusuru wale viongozi wa machinga. Nafurahi kwamba polisi waliweza kudhibiti jambo hilo na viongozi wa machinga baadhi yao walitokea kwenye vyombo vya habari na wakasema, na mimi mwenyewe nilisema. Lakini namna ambavyo jambo hili jana liliripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, ilikuwa kama vile kuna tafrani kati ya serikali na wamachinga au manispaa ya Ilala na wamachinga, na wengi walipenda iwe hivyo. Yaani kuna watu hawatutakii mema hata kidogo, na hawajafurahishwa hata kidogo na zoezi hili, na wanafikiri kwamba inaweza kuwa ni ajenda yao ya kisiasa au jambo lolote la kuwapa umaarufu, ili tu kutengeneza uongo na upotoshaji kwamba ilikuwa maana niliona caption vurugu Kariakoo, hii ndo hali ilivyo. Vurugu na nani? Hawaelezi kwamba leo wamachinga wao wenyewe kimeumana. Maana ingekuwa labda ndo caption, au sio? Uongozi wa machinga na wamachinga kimeumana. Na nikamwona mwandishi mmoja anamuoji waliowavunjia meza ni manispaa. Kwa nini unampa lead question? Ni manispaa? Akasema hapana, ni viongozi wenzetu wa machinga katika kutupanga. Nikaona huyu alikuwa na nia mbaya. Ndio maana na mimi nikatoa statement na nikatoa video kutoa ufafanuzi, na nilijua upotoshaji. Yaani kuna watu wapo wanakesha, yani ni bora serikali iharibikiwe. Mtashindwa kwa jina la Yesu. Wale Wakarume wamevunja, wanasema nimeona sasa wamemwaga chini. Ni pale pale, hujafanya kitu chochote. Maana yake unaziba njia za wapita kwa miguu. Hilo eneo halitaki kufanyiwa biashara. Kwa hiyo Msimbazi ile yote, mitaa yote ya Kongo, kuna watu wanaweka katikati, wanaziba barabara. Nataka mitaa yote ipitike. Tunapunguza biashara Kariakoo kwa sababu wakati mwingine mtu anaona kwamba hivi nikienda Kariakoo nitatembeaje? Nitafanyaje biashara? Acheni kupanga chini bidhaa, kuziba barabara, hata uingizaji wa magari. Sasa hata hayo maduka bidhaa mnaweka, mnaingiza saa ngapi? Kwa hiyo kuwe rahisi kuingia na kutoka, na tusiweke biashara mbele ya mwenye duka.
Watu wawe na uwezo wa kufika kwenye duka la mtu, magari yaweze kuingia, watu wapite kufanya shopping wakiwa huru, kuliko ile kwamba hata katikati unakuta mtu kaweka bidhaa hakuna pa kutembelea. Kwa hiyo niseme siku hizi nilizozitoa 12 ambao mwisho tarehe 30, ni matarajio yangu kwamba meza zote katika mwendokasi maeneo ya Msimbazi, Karume na maeneo mengine yote zitakuwa zimetoka na wakapangwe mahali ambapo wakuu wa wilaya, wakurugenzi wameshapatenga na huduma zote tutazipeleka. Kwa hiyo sio kwamba nimetoa meza kwa hiyo sasa hivi namwaga chini. Jana niliona kwenye video hujafanya lolote. Zile ziwe wazi, watu wapite. Hata hao wanaotaka kuandamana ambao message zao ni zazo kwamba sisi ni walemavu, tunataka tukifika mjini unatembezwa na basikeli yako, usi unamtembeza kwenye barabara hizo za njia za wapita kwa miguu. Wao kwani hawana haki? Na kwa nini wewe unyang'anye haki ya mwenzako? Kwa hiyo tuheshimu na haki za wengine. Kwa hiyo mimi nitoe wito. Naposema maeneo matano, kwa hiyo kama ulikuwa una meza umeziba njia wapita kwa miguu, ukaondoa meza, huruhusiwi pia kufanya biashara katika eneo hilo, kwa sababu bado utaendelea kuziba njia za wapita kwa miguu. Kwa hiyo hilo nilitaka niliseme na niliweke vizuri. Serikali tunao mipango ya muda mfupi, wakati na muda mrefu. Kariakoo kuna wafanyabiashara wengi. Serikali tunaumiza kichwa namna gani tutafanya mipango ya muda mrefu kuelekea kwa wale watu unawapeleka wapi. Ndio maana tukaja na hata hii DDC inafanya nini? Maana DDC pale ukienda utakuta tu supu za utumbo eneo, yani pale ilikuwa zamani starehe tu, ndio unaenda pale unakutana na Mlimani City starehe, lakini sasa hamna kitu kinachofanyika. Nimempa challenge mkurugenzi, hebu kaeni mtafakari. Pale tunao uwezo wa kupatengeneza, alafu ikawa ndo sehemu ya kupumulia kuwajaza wafanyabiashara vizuri wakaingia pale. Hivi karibuni, wakati wowote, Mheshimiwa Rais atatoa maelekezo ya kukarabati au na kujenga soko la Kariakoo ili wafanyabiashara wengi zaidi waingie. Wakati wote tusubirie tamko hilo la Mheshimiwa Rais. Yote hiyo ni mipango ya serikali. Tunaanza hata kufikiria Kariakoo kuna majumba ya National Housing makubwa, lakini ana wapangaji wachache kiasi kwamba mkikubaliana mkatengeneza mtaingiza fedha nyingi na wafanyabiashara wengi zaidi, kwa sababu watu wanajua kwamba Kariakoo ndio eneo la kufanyia biashara. Kwa hiyo ndugu zangu wa machinga na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, serikali inatambua mchango mkubwa wa wafanyabiashara wakubwa na wadogo, na ndio maana tupo katika mipango ya muda mfupi, wakati na muda mrefu kuhangaika kuona kwamba tunaondokanaje na tatizo hili. Tunaomba ushirikiano kwa kila hatua. Sasa baada ya kueleza kwa ufupi tathmini ya zoezi hili, leo niko na nyinyi watendaji, ninao maelekezo kwenu